Oh my, oh my.
Oi, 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 mambo vipi? Mpendwa mtazamaji wa BILLS AFRICA TV. Hii ni nyingine tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha InstaFresh. Hapa hapa tukikuletea mambo tofauti kutoka huko Instagram, ambapo huko sasa hivi watu ndipo wanapoishi. Na katika kipindi chetu leo tuna mambo mengi sana tutakuletea hapa hapa InstaFresh. Ukiwa na mimi Bwana Think Wider, Martin Broadcaster, na dada yangu hapa anaitwa Jack Voice kama ulivyomsikia, ana mbwembwe zake.
Jack Voice.
Kwa hiyo usiondoke, tunarudi katika kipindi chetu cha InstaFresh. Kaa na sisi mpaka mwisho.
Oh my, oh my.
Hey, hey. BILLS AFRICA TV tumerudi ndani ya nyumba. InstaFresh ndio kipindi chako kinachoendelea sasa hivi. Sasa bwana, kwenye InstaFresh huko kuna mambo mengi sana yanaendelea, mvutano wa hapa na pale, huku na huku. Vitu ni vingi sana. Tunafikiria kwamba hii issue isije ikaja ikaleta sasa mtafaruku mpaka kufikia watu wengine kuuana, kusababishiana vita. Ni kati ya hawa media hizi mbili kubwa na huyu msanii wetu mkubwa Bwana Diamond Platnumz na Clouds FM.
Platinum.
Issue ni kwamba juzi Bwana Diamond Platnumz alikuwa na show Sierra Leone huko.
Show nje.
Ule ulikuwa ni uwanja. Sasa tatizo kubwa limekuja kutokea baada ya management ya Diamond na Diamond mwenyewe kuposti Instagram kwamba amejaza uwanja.
Yeye ndo anasema amejaza uwanja.
Ule uwanja una kwa maelezo yake ni kwamba unaingiza watu zaidi ya 70,000 na umejaa. Kwa hiyo tuna approximate kwamba wale watu ni wamefika 70,000. Lakini sasa baada ya meneja wa Diamond kuposti ile picha, alikuja akaposti dada yetu. Huyu dada yetu na yeye ni sijui ni nini, manake mara nyingi vitu vinaanzia kwake. Diva the Boss.
Steering hiyo.
Diva the Boss bwana akaposti, akaingia ka Google kwamba capacity ya uwanja ukiwa umejaa unachukua watu wangapi. Ile capacity ni kwamba inaonyesha kwamba ni watu 60,000 mwisho.
60,000 mwisho.
Lakini kwa maelezo ya Diamond watu walikuwa 70,000. Kwa hiyo anachodai Diva ni kwamba ni uongo.
70,000.
And by the way kwamba Diamond ile show ilikuwa sio ya kwake, hakuiandaa yeye, yeye alikuwa ni mwalikwa kama jinsi kina Wizkid na Tiwa Savage walivyoalikwa kwenye Wasafi Festival.
Kama yeye alivyoalika. Na yeye kaalikwa hivyo hivyo.
Then baada ya hapo nikaona post ya Diamond Platnumz akidai kwamba post yake ni ndefu sana. Mimi nafikiri tungeisoma. Hii simu yetu inakuwa na yenyewe inaleta mbwembwe. Tungeisoma. Tuisome hii post at least kwa ufupi tu kwenye vipande vichache kwa ajili ya kuokoa muda. Lakini mpendwa mtazamaji, ukitaka kupata hizi zote tunazokuletea kwenye peji zao huko zipo nyingi. Sisi tunachambua tu kama wachambuzi wa mpira, sisi tunakuchambulia hawa wa Instagram. Hii inasema kwamba ya Bwana Diamond Platnumz anasema kwamba mama, see how much Sierra Leone loves your son. Akimaanisha kwamba mama, angalia Sierra Leone wanavyompenda mtoto wako, mwanao ambao ndio Diamond.
Diamond, Simba mnyama.
Afa akaandika hapo 70,000 plus, 70,000 ya 7 na 04 plus stadium, umeona, sold out last night. I can't even explain how grateful I am, Sierra Leone.
Sierra Leone.
Guinea Bissau, we feel Lino Kolela. Lino Kolela ni uwanja ambao uko huko Guinea Bissau, kwamba anawaambia kwamba tutaujaza pia na wenyewe. Umeona? Cameroon, Douala National Stadium na wenyewe tutaujaza.
Ni mijazo tu.
Alafu baada ya hapo akaingia kwa Kiswahili sasa. Huku na hisi sasa ndio alikuwa anarudisha vita sasa ya Bongo.
Ndo nyumbani kwetu. Karudisha nyumbani silaha.
Kaandika kwa Kiswahili, unavyomjua mtoto wa Kiswahili Bwana Diamond. Akasema kuna baadhi ya Watanzania wamezaliwa kuchukia, wakiona Watanzania wenzao wanafanikiwa na kuipa sifa nchi, ila hao niachieni mimi. Simba huyo. Niachieni mimi, nitadili nao na raundi hii watashusha viingilio mpaka viwe shilingi 100. Kwa hii vita sasa imekuwa sio Diamond peke yake, imeingia mpaka kwenye media, kwa sababu unapozungumzia viingilio sasa hivi story kubwa iliyopo mtaani, Fiesta ndo kidogo wameshusha.
Shusha kiingilio.
Mpaka shilingi 3,000 kwa Tigo Pesa, sijui 5,000 kwa nini eh. Umeona? Kwa hiyo akasema watashusha mpaka ifike shilingi 100. Waambie Jumamosi Desemba na ujaza uwanja wa Guinea Bissau.
Bado hapo picha linaanza.
Desemba 20 uwanja wa Doula Cameroon.
Dola.
Halafu tarehe 25 Desemba na ujaza uwanja wa Lake Tanganyika Stadium Kigoma hiyo.
Nyama.
Waje tena kusirisiri, kisirisiri kujifunza kama walivyokuja ya Dar.
Kisirisiri.
Ya Dar hiyo ni Wasafi Festival.
Ah.
Sasa mimi nafikiri hapa Jack Voice, hii issue sio nzuri sana inayoendelea.
Yeah. Ya kibabe sana hiyo.
Lakini kwa kuwa wao wameamua kuipeleka hivyo na sisi ndo watu wa Insta tunaishi huko, na sisi tuipeleke hivyo hivyo. Wewe unaonaje hapa kwamba hili swala la Diamond kutuambia kwamba amejaza 70,000 huku Diva anasema no, capacity ya mwisho kabisa ni 60,000.
Bwana
Huku kuna message moja ana reel kubwa hiyo kwenye hiyo post ya Diamond, anakwambia people will always talk shit.
pambe.
Sasa hii vita inakuwa sasa sawa, Diamond anaingiza na wasanii wengine. We hapo unaangalia kwa jicho gani?
I say, yani hapo ninavyoangalia sasa, kwanza najiuliza kwa nini Diamond adanganye
Adanganya, okay?
au watu 70,000 akati bibi yetu huko anasemaje watu 60,000.
70,000. Huyo ni Diva sasa.
Diva Sterling di America. Sasa hapo huoni kama Diamond kuna kitu anafanya ili mradi amkomoe mtu fulani au akomoe kitu fulani?
Ni kweli, lakini sasa mimi naiangalia kwa upana sana kwamba hii show watu wameenda mbali na kuchimbua, ikaonekana kwamba sio show ya Diamond, hakuiandaa Diamond.
Kwa hiyo Diamond, ila watu wanavyosema kwamba yeye ameposti kwamba kama ndio ameiandaa.
Alikuwa ni mwaliko. Sasa yeye ndo aliandaa post
Ameandaa ule umati wote kama ilivyokuwa Wasafi Festival.
kama Wasafi Festival kwamba ile ni show yake special, kwa hata kama kuna wengine ni walialikwa, ila yeye ndo alikuwa main.
Kumbe yeye ndio alikuwa kibabe.
Wewe unaionaje?
Kwanza nashangaa si sawa.
Ni sawa?
Kwa nini aseme yeye ndo ameandaa show? Hiyo ndio swali najiuliza kwamba kwa nini amesema ameandaa show kati yeye ndo amealikwa.
Okay.
Uone kama ni makombola hapo anatuma tuma ili watu tu aumize baadhi ya watu.
Of course, lakini end of the day mi simtetei Diamond mpendwa mtazamaji, lakini najaribu kuiangalia hii kitu kwa upana zaidi na rekodi za nyuma. Alikuja KC Bongo kwenye show ya Wasafi Festival before Wasafi Media miaka kadhaa nyuma hapa.
Festival.
KC aliposti ile picha kwenye peji yake akadai kajaza.
Yeye ndo kasema amejaza.
Haya, achana na hiyo. Kuna show ya alifanya nani? Wizkid Cameroon. Watu wakajaa, akasema kajaza. Lakini end of the day hawa wote ni kwamba zile show hawaandai wao, wao wanakuwa waalikwa. Sawa? Wao wanakuwa ni waalikwa.
Sasa kwa nini inakuwa hivyo?
Sasa kama wao wanakuwa ni waalikwa, mimi nafikiri ni technique ya business.
Kwa hiyo ni biashara kufanya kwamba nimejaza.
Biashara. Ni sasa na unapoenda kununua chungwa afu anakuambia matamu haya na sukari. Kuna sukari mle imetiwa.
Hiyo tena mengine.
Ni biashara. Kwa mpendwa mtazamaji, hiyo ni biashara, lakini hiyo ni vita ambayo inaendelea Clouds na Wasafi Media, Diamond Platnumz, tukimtia Diva humo.
Kumshawishi mteja.
Kuna comment nimeziona za Soudy Brown akidai kwamba kila mtu na zamu yake, Diamond asilalamike sana kwamba anaonewa.
Ila makombola yanatumwa na hivyo.
Mimi sijathibitisha sehemu gani Diamond kasema hivyo, lakini hiyo ni comment ya Soudy Brown. Hii ni InstaFresh na hizo ni mambo kutoka InstaFresh, wameongea vitu vingi sana. Lakini end of the day tunawaachia wao na mtazamaji wetu, ila sisi tunakuletea, tunajaribu kuchambua kwa upana na vile ambavyo tumepitia kitaalamu, lakini wewe pia una maoni yako.
Sahi.
Penda sana kupita kwenye YouTube channel yetu tupate comment. Tupate comment ili na tujue na wewe unasema nini. Usiondoke, bado tupo hapa hapa InstaFresh. Mambo ni mengi sana. Kaa na sisi.
Oh my, oh my.
Hey, BILLS Africa TV, tumerudi tena hapa hapa kwenye kipindi chetu kile pendwa cha InstaFresh. Bwana, kwenye Instagram huko kuna issue moja tena nimeiona. Masaa machache tu hapa.
Issue gani? Pambe.
Nimeona kwenye page ya mama yake Diamond akiwa ameposti Queen Darleen.
Ndani mtoto wake
Queen Darleen bwana afunga ndoa.
Eh? Kashakuwa jiko tena?
Mama Diamond kathibitisha Queen Darleen ni mke wa mtu kulingana na posti yake hii inasema kwamba naikumbuka simu yako. Hii ni posti ya mama Dangote.
Ya mama yake dad.
Anasema naikumbuka simu yako ya jana asubuhi na hakika Mungu ametimiza mlichokiamua. Asubuhi ile. Mashallah, mashallah, mashallah.
Lipa
Queen Darleen, ndoa iwe na amani. Mashallah.
Mashallah ufalashi.
Kamalizia. Sasa Mama Diamond kathibitisha Queen Darleen kaolewa, na maneno mengi hapa katikati yalikuwa mengi kwamba Queen Darleen mbaya na vitu vingine.
Hata kama asingethibitisha tungeona picha.
Wewe unasemaje?
Tungeona picha jamani. Kwanza hongera dada yetu kipenzi, Queen Darleen kashakuwa jiko tayari, kashakuwa ndani kwa ajili ya matumizi ya kupikia pikia madogo madogo. Hongera yake kubwa sana jamani.
Kwa tunampongeza.
Lazima tumpongeze. Unajua mtu kutimiza kitu hicho ni unachukua umshukuru sana Mungu.
Basi ni kweli. Kweli.
Hebu fikiria, alisema walewi sasa.
Kaolewa, maneno yalikuwa ni mengi sana kwamba oh, Queen Darleen na sura nzito. Ni wao wanasemaga.
Na kweli sura nyingine unaona hata na ugali yule.
Mambo ni mengi, wengine wanasema kuna peji moja nimepita wanasema kwamba eti wanamuita mume wa Queen Darleen mpya kwamba ni mwanaume mwenye huruma zake, kwamba kajaribu kumstiri dada yetu. Lakini sio kesi. Queen Darleen mimi naona anafaa kuwa mke. Hakuna mwanamke mbaya, kila mtu ana vigezo vyake na kila mwanaume ana vigezo vyake anavyovitafuta kwa mwanamke.
Ana vigezo vyote.
End of the day, Queen Darleen kaolewa, na sisi kama familia ya BILLS Africa TV tunampa hongera zake dada yetu mpendwa Queen Darleen.
Na mtoto mashallah, mtoto alifalashi. Hongera sana.
Kwa hiyo tunamwambia maisha mema kwenye ndoa yake.
Ubarikiwe. Uishi kwa amani.
Usiondoke, tunakuja na ya mwisho ya moto sana iliyotokea wiki hii na ikaleta gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Kaa na sisi, tunarudi.
Hapa hapa BILLS Africa TV.
Oh my, oh my.
Hey, tumerudi tena katika kipindi chetu kile kile cha InstaFresh hapa hapa ndani ya BILLS Africa TV. Na tulokuletea leo kutoka huko InstaFresh ni kuhusiana na ndugu yetu huyu anayepiga ngumi vitasa. Mwakinyo, Hassan Mwakinyo. Juzi alikuwa na pambano, kapambana vizuri, tunampongeza kwa hilo kutuletea heshima nyumbani. Lakini pia imekuwa na gumzo sana, wengine wanasema kabebwa, wengine wanasema oh, kwa kuwa ni nyumbani na nini, lakini end of the day Mwakinyo ameshinda.
Asidhalilishe nchi.
Lakini sasa ili swala la Mwakinyo kubebwa, Jack Voice, wewe unasemaje hapo? Maana yake mimi nashinda hata niongee nini.
Hajabeba kwa sababu mbona sasa zile ngumi zilikuwa zinapigwa, watu mlikuwa mnashuhudia. Mtu kapigwa ngumi, kapigwa ngumi, kakaa.
Sawa sawa.
Ushindi umekuja nyumbani kwetu, kikubwa hamna kumwongelea vibaya jamani. Tanzania, Tanzania wenzetu.
Tatizo, kitu ambacho nimekuja kukigundua, Watanzania hatupendi kukubali.
Ndio.
Yaani akifanya vizuri mtu wa nje tunaamini kafanya, ila sisi kwa sisi tungeonekana kashinda, angeonekana kashinda.
Kwa mzungu angeshinda pale. Angesema kihalali kabisa.
Lakini end of the day kuna sehemu moja nimeisikia kwenye wataalamu wao wa hiyo michezo wakidai kwamba kuna ngumi ambazo walikuwa wanapigwa Mwakinyo zilikuwa hazipigwi kitaalamu, ambazo kwenye zile sheria za ngumi zile hazihesabiki.
Mwakinyo. Kwamba sio sheria zile. Ila yeye alikuwa anapigwa tu.
Hazikuhesabika zile ngumi. Kwa hiyo ngumi nyingi alizokuwa anapiga Mwakinyo zilikuwa zinahesabika kwa sababu zilikuwa zinapigwa kitaalamu kulingana na taratibu zao za ngumi.
Alikuwa pia sehemu zenyewe.
Kwa hiyo yule ndugu yetu Mkorea, sijui Mjapani, sijui Mfilipino, mimi simjui, kwanza sitaki kumjua, alikuwa anakuja kutudhalilishia mbongo, lakini kadhalilika yeye.
Yule mweupe mweupe yule.
Ameonekana kwamba kapiga ngumi nyingi lakini kitaalamu hazina mahesabu.
Hapa hazina faida. Alikuwa apigi kimehesabu tatizo.
Na ndio hicho kinachowachanganya Watanzania, wanasema oh, kabebwa kabebwa. Sio kweli.
Sio kubebwa.
Mwakinyo kashinda. Kwa sisi tunampongeza, tunahitaji wawepo kina Mwakinyo wengi wa kuendelea kuleta sifa nchi yetu hii.
Alikuwa anatumia akili kuwakilisha nchi yetu.
Nchi yetu ya Tanzania ina mambo mengi, tuna wako wazuri wengi, lakini wabongo tujifunze kujikubali.
Kuna mastalingo.
Sio sisi tu kwamba kizuri ndo wanafanya wengine, sisi tukifanya oh tumebebwa, oh hivi, oh vile, sio poa.
Kwani tunajishusha?
Hii ni InstaFresh na tunamaliza hivyo.
Tunaweza.
Kama tunavyomaliza ndivyo tunavyokuja tena. Usisahau tu kusubscribe pale kwenye YouTube channel yetu ya BILLS Africa TV. Ni follow Instagram mpendwa mtazamaji, ni kawaida 16.116, then mimi nitakufollow back. Follow dada yangu hapa na yeye atasema ya kwake mwenyewe.
Jackie mzuri, Jackie Mosam, Jackie Voice. Ingia Instagram nifuate kule. Andika hivi.
Jina gani?
Jack_Kivoice 0909. Usisahau.
Usisahau mpendwa mtazamaji.
Ukija Bobo sikae kimya. Na kujibu
Hapo kuja hivi hivi hapo InstaFresh ndani ya BILLS Africa TV. TV yako kubwa sana.
ya kipekee.
Wewe pita huko. Huko kuna mavipindi kibao. Kibao.
Jifunze vitu.
Mavipindi yote utayakuta huko. Bye.
Kajoli, Kajoli.
Oh my, oh my.